Kumbushiana tu kwamba mkumbuke hivyo kwamba tayari miaka 27 imeshakatika toka kuzama kwa MV Bukoba.
Yeah. Sekete, hivi umri wa kuolewa ama kuoa ni miaka mingapi? Kihalali kabisa.
Kuoa au kuolewa?
Eh.
18.
Kisheria kuoa miaka 18
Mm.
Hapana.
unatakiwa miaka
Kwa mujibu wa katiba wanaharakati mpaka leo na katiba haijabadilika.
15.
Mm.
15.
15 wa kiume anaoa.
15.
Yaani ulikuwa unasema miaka nani?
Binti 14. Kitaratibu kwa sababu katiba imesimama hivyo na zamani wazazi wetu wameolewa katika umri huo kwamba ni 15 kwa 14.
Mm.
Sio 13.
Mm.
Hapana, 14, 15 kwa 14, 13, 14, 14 kwa 15.
Mm.
Msichana anaolewa, maana kuolewa watu walikuwa wanaolewa. Katiba inatambua hivyo ya Tanzania kwamba miaka 14
Yes, katiba ndio.
Mm.
anaolewa kwa idhini ya
Binti
Binti huyo mtoto wa kike.
wazazi, wa kike. Wa kiume 15 anaoa.
15.
Okay, hapo hapo na mtu mzima anakuwa counted kuanzia miaka mingapi?
18 ndio umekuja kubadilishwa hapo. Lakini wenyewe wanasema ukiwafuata watu wanakuambia mtu mzima anayeingia kwenye balehe, akibalehe, akivunja ungo au
Ndio. Mm. Mhm.
Huyu ni mtu mzima.
akibalehe awe huyo tayari. Kwa hiyo sasa ukirudi zamani na si zamani, mwisho nilikuwa nafuatilia kisa kimoja cha miaka 9 kubeba ujauzito pale nchini Uganda. Ina maana akishafikia viungo vile vikipevuka tu amebalehe, amevunja ungo, awe na miaka 9 10.
Mm.
Huyo wenyewe wengine wanakwambia mtu mzima huyo.
Okay.
Ashakuwa mtu mzima. So mtu mzima ashakuwa mtu mzima kwa
Mm.
Wewe ulikuwa unataka kusemaje?
maana lakini kisheria sheria utaambiwa miaka 18.
Holi. Holi ulikuwa unataka kusemaje?
Unajua huku kuna taarifa kwamba fundi ajiua baada ya kumuua mke wake mwenye umri wa miaka 16.
Mm.
Sasa nilikuwa nawaza kwamba mpaka mtu ana miaka 16 na maana akili yake bado haijafikia level ya kuoa ama kuolewa. Ndio ninachokijua mimi hapa kwamba mtu mzima ambaye anaweza kaoa ana miaka 18.
Mhm.
Mpaka mtu anaoa Sekete na miaka 16 au anaolewa miaka 16, shida.
Mm.
Kwa sababu inakuwa akili haijapevuka.
Mm.
Sasa hapa fundi kamuoa mke wake mwenye miaka 16 ambaye ilibidi awe form 1.
Mm. Mm. Mm.
Kamuoa mtoto aitakiwe shuleni.
Alitakiwa shuleni.
Sasa Rama anasema kwamba kuanzia miaka 10 na ngapi?
14.
14.
Si ndo katiba hiyo?
14 na 15.
Harakati zimekuja, imekuja sheria, ikawekwa sheria miaka 18, baada ya hapo akisoma unahukumiwa, lakini mtu akienda kikatiba anaweza akatokea kwenye tundu la sindano kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Mm.
Tajiri kuona ufalme wa, umeelewa?
Mm. Unapata.
18 kwenda mbele, lakini hapa kuna 14 na 15. Na hiko kisa ambacho umeelezea, nataka nikwambie hizi ndoa zipo na zinafanyika.
Mm.
Lakini kuja kushtuka na kwa baadaye sana. Kwa mfano ukizungumzia Zanzibar, wako wanaolewa miaka 16.
Mm.
Mm.
Kisirisiri mtu ameishia form 2 na miaka 16. Mwingine anakuwa 16, 17 amemaliza form 4, anaolewa, ana forge tu, anaweza kaongeza miaka ambayo hana.
Anaolewa.
Anaolewa akifika 23, 24 mjane na watoto watatu.
Kwa mfano huyu ambaye unasema
Unaweza kupoteza.
Mm.
huyu aliacha shule huyu ili aolewe.
Aliacha shule akakimbilia kuolewa.
Mume wake alikuwa na umri wa miaka 37.
Sasa ukiniuliza mimi, wenyewe wanasema ukiongea na wazee wa zamani, hata mama yangu mara mwisho anakwambia aliolewa wakati anasoma, lakini sasa watoto walikuwa wanatunzwa tofauti na sasa.
Mm. Ndio.
Hiki kizazi cha kidigitali.
Mm.
Yaani mama yako ana miaka 15 mpaka 16 anabeba ujauzito kwa darasa la 6 kuingia la 7 kwa miaka yake 15 16. Zamani wanasema walikuwa wanasoma wapo wakuza. Unaingia darasa la kwanza na miaka 9 kwenda mbele, sio 7 kama sasa. Nataka nikwambie kitu kwamba wazazi wetu kwa zamani walikuwa wanasoma huku wanahudumia waume.
Mm.
Sawa,
Wengi wao. Sijui labda kama mtataka mthibitishe kwa wanaosikiliza.
lakini
Wako wengine hapa wanasoma huko wameolewa.
Mm.
ukitaka kuangalia kwa sasa hivi hiyo zamani inawezekana, lakini zamani,
Ndio. Mm.
Kwa sasa
unajua zamani hata elimu ilikuwa haipewi kipaumbele sana, na ndio maana utakuta wazazi wetu wengi ni wachache ambao walipata nafasi
Ndio. Mm.
ya kusoma.
ya kusoma sana. Wengi ni tofauti na sasa hivi ambapo inafika hatua hata baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania
Una
Ndio.
inatoa elimu bure.
Mm.
Maanake ni nini? Lazima upate elimu. Yaani ni lazima kupata elimu.
ngoja kwa bina
Sasa kuna umri ambao unatakiwa uwe shuleni.
Ehe. Mhm.
Kuna umri ambao unatakiwa uwe shuleni.
uwe shule
Na ndio maana unaona kwa mfano unasema katiba inasema hiyo miaka 14
Mm. Ndio.
kwa 15.
14.
lakini kwa 15.
Mm.
Lakini ukija huo umri mtu anatakiwa uwe shuleni.
Ndio.
Na mnachosema ni sahihi, mimi sikatai.
Umenielewa eh?
Lakini kuna kitu kimoja, ukiuliza wazee wa zamani, mimi napenda kuwa na wahenga, wanakwambia walikuwa wanaepuka zile amri 10 za Torati ya Musa, kwa sababu mtoto akishapevuka anakuwa na ushawishi, ili kuogopa dhambi na balaa kwenye mitaa, kukosa neema,
Mm.
Ndio maana wanaolewa.
neema zikapotewa, wakawa wanaozesha. Yaani kwamba hawataki uzinzi kwa sababu uzinzi ni kama laana kwenye miji yao. Na ndio maana Dar es Salaam ukiuliza miaka ile 72, 70 kushuka chini, mtu anatoka anakwenda kwa nyumba ya ibada, duka analiacha wazi. Na unaweza ukajichukulia kitu kijua kama cha 500, unaweka 500 unaondoka. Kuweka acha leo sasa.
Sawa.
Duka lako.
Yeah.
Ndio.
Point yangu ni kwamba unajua huyu ni mtu mwenye miaka 37, ni mtu mzima. Amemuoa binti mwenye miaka 16.
Na miaka 16.
Unajua ni kama mtu na kijana wake, sijui ni binti yake, yes.
Kamzidi miaka 18 sijui.
Alafu kamuoa kwa kufanyaje? Kwa kumnyonga. Unajua wakati mwingine mtu akiwa akili yake haijapevuka, kuna vitu anavifanya ambavyo wewe hutegemei, Sekete. Kwa sababu yeye anaishi naye kama anaishi na mke wake. Lakini yule bado ni mdogo, ni binti. Kwa kuna vitu vingine I'm so sure atakuwa haendi navyo nje ya mstari. Kwa mpaka kafanya maamuzi hayo magumu, ina maana kuna kitu yule binti hakufanya kama mwanamke kwenye ndoa, kwa sababu ni mdogo. Wewe miaka 37 bina umuoe binti wa miaka 16 kweli, ambaye ilibidi awe form 1 na kacha mtoto miezi 4.
Nakuelewa kwa maana kwamba kuna umri ambao tuseme kihalisia unakuwa bado hujakuwa kiakili.
Ndio.
Yaani hujapevuka, sijui nitumie lugha hiyo kwamba sawa utakuwa umevunja ungo, umekuwa kwa lugha ya kawaida kwamba huyu sasa amekuwa na anaweza kuzaa.
Bado.
Lakini inapokuja kupevuka sasa kiakili, kuna umri nao pia nadhani unaangaliwa. Kwa mfano huyu wa miaka 16 kaolewa na mtu wa miaka 37. Huyu 37 ni mtu mzima kabisa, mkubwa
37.
Kabisa.
kabisa. Huyu kashapitia mbanga nyingi sana na kashakuwa pia.
Ndio.
Kashapevuka kiakili, anajua baya zuri na nini. Anakuja kumoa binti huyu ambaye ndio kwanza ameanza
Kigoli.
Anaanza.
Anachipukia.
Miaka 16.
yani mambo
Damu inachemka.
Sasa utakuta kuna baadhi ya wazee, kwa mfano nishashuhudia kijijini kwetu, mzee alimuoa binti hivi hivi mdogo, lakini alikuwa anamchapa, unajua Ni mke wake wa ndoa, alikuwa anamchapa kama mtoto.
Ndio.
Yaani kule unakuta analia, ukienda kule kashikiwa fimbo kabisa. Yaani mzee anatoka nje anakata, anakuja kumchapa kama mwanae, kwa sababu ni sasa ni mke na mume, lakini
Charaza. Oh.
Age difference.
anamtreat kama mtoto.
Anamudu mtoto
Kama mtoto.
Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa anamnyoosha kama mtoto kwamba huyu hajakuwa huyu. Na unajua alikuwa anamkuta anafanyaje? Anamkuta anacheza ile kamba, mnaita nini? Mnaita nini?
Kamba makida.
Makida makida. Yaani mke wake anacheza makida makida na wenzake wa rika hilo dogo. Alafu arudi nyumba chafu haijafanywa, anaenda nje mzee anakata fimbo fanya nini?
Anamchapa.
Anamchapa.
Wazee wenzao akanamwambia umeoa binti mtoto, huyo ni mtoto. Kwa hiyo kuna vitu.
Mwache acheze makida makida.
Sasa huyu fundi ujenzi Idi Saidi ambaye amejiua baada ya kumuua mke wake wa miaka 16.
Kaua naye kajiua.
Kajua. Amedhulumu kisha amejidhulumu.
Sasa inasemekana ulikuwa kuna ugomvi unaendelea wao wenyewe wa chini chini. Ndo inasemekana imefikia hiyo hatua.
Hivyo mapenzi. Maana story ndio hizo hizo kila siku.
Inawezekana. Inawezekana. Ama naye kamkuta akicheza mdako labda.
Mdako au kombolela la kujificha ficha, wanabadilishana nguo.
Au kombolela.
Msikilize dada wa yule binti mwenye miaka 16.
Kombolela.
Dada yake anaeleza.
Kapigiwa simu saa 2 asubuhi kuwa mdogo wangu inasemekana amenyongwa na mwanaume akajinyonga, anaitwa Idi Saidi Kindula, mume wake. Hapo awali sisi ni kama familia, tulikuwa tuna changamoto ndogo ndogo katika familia yetu, kuwa yeye na mzazi mwenzie walikuwa na kama malumbano ya siku mbili tatu, kuwa ugomvi wa hapa na pale, lakini changamoto hizo alikuwa anaweza kuzitambua kati ya mke na mume. Ilivyofika majira kama ya Jumatano saa 2 usiku, mwanamke alitoka hapa nyumbani na kwenda kwa mumewe, walikuwa anaishi maeneo ya Sheratoni. Baada hapo kufika, mwanaume alikuwa ametoka kaenda kutazama mpira. Baada ya kurudi ndio matatizo yapo kidogo yakaanza. Majirani wa pembeni, ilikuwa kama mishale ya saa 4:30, akasikia kelele ndani, mtoto analia.
Unaona sasa Sekete?
Umesikia eh?
Katoka mpirani karudi bado sekeseke linaendelea. Maturity. Yaani kubalee ama kuvunja ungo haimaanishi kwamba ndio ushakuwa. Hiyo ni stage ambayo kila mtu anapitia.
Anapitia.
Lakini kukua kiakili something else. Yaani kitu kingine tofauti.
Ni tofauti na ukuaji huu tunaozungumza wa kwenye katiba.
Yani tofauti. Kwa mpaka mtu anafikia hatua ya kuoa ama kuolewa inabidi awe matured enough kwamba ninaweza kuhimili hizi mikiki mikiki kwenye ndoa. Lakini kama hivi ni mtoto, what if alikuwa anacheza kombolela ama mdako huko nje,
Sasa
Naam, Rama.
unajua?
mimi naungana naye, lakini ukichimba sana
Unataka kusemaje?
Ndio.
Ndio.
wanasema Watu wakawa wanapiga macho ya hivi, lakini pale kuna binti, hakuna binti. Wazee wa zamani wanaona, pale kuna bina pale. Wanafanya booking mapema.
Ah.
Na bina anaweza akaolewa lakini asiguswe.
Ndio.
Yaani huyu alioa anaweza akawa na mwingine. Unajua watu walikuwa wakioa kimila, eh? Au ukija kwenye Uislamu wanaoa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo bina anafanywa booking. Analipiwa mahari wakati anasoma. Analipiwa mahari wakati ni kigori. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ile ilikuwa inasaidia kuepusha mambo ya uzinzi na vitu vingine. Hao ndo zamani walivyokuwa wanafanya. Lakini kwa sasa kwa sababu imesogezwa, unakuta hawa ambao hawajapevuka kiakili wakishaingia wanaingia kwenye ushawishi na wanaanza kuonjana onjana au wanaanza mambo ya sijui kuonja kufanywa nini huku kabla hiyo kufikia ule umri ambao sahihi sasa kuja kuolewa kuanzia 18 kwenda mbele. Na ukiangalia utandawazi wa leo umewaingiza watoto wengi au wavulana wengi na wasichana wengi kuingia kuyafanya haya mambo kabla ya wakati. Na baadaye unaweza kujikuta wanaacha masomo na kujiingiza huko kwa sababu tuna wengine wanashawishika kuingia kwenye dawa za kulevya au vilevya aina mbalimbali. Unakuta miaka 15 da anamzidi mpaka miaka 25.
Ndio ile chovya chovya.
Kama huyu sio alinogewa.
Wanasemaje nani?
Chovya chovya umaliza buyu la asali.
Humaliza buyu la asali.
Eh.
Ah.
Sasa nini bora?
Unajua misemo hii.
Kwamba
Bina anaijua misemo.
Eh.
chovya chovya.
Hebu rudia tena, hebu rudia tena.
Chovya chovya
Eh.
Mm.
umaliza buyu la asali.
Wewe Bina umeolewa na umri wa miaka mingapi?
Jamani Sekete.
Eh.
Hata mimi specific siwezi kusema umri wangu jamani.
Ungemuuliza miaka mingapi kwenye ndoa?
Nimemaliza.
Angekuuliza una miaka mingapi kwenye ndoa labda hivi.
Kaniuliza nimeolewa na miaka mingapi?
Mimi najua.
Na kutumia message. Ila mature enough to handle.
Asante message. Lakini ulikuwa uko kwenye ulikuwa kwenye 2020.
Hakuwa chini ya miaka 18, alikuwa zaidi ya miaka 18.
20 kuendelea. 20 kuendelea.
Na kingine ambacho niweke baina, labda Bina ataniambia na Hola ataniambia.
Twende kuendelea.
Wanawake wale wengi huwa hawapendi wanaume ambao wako rika sawa. Wengi wao.
Eh.
Na unaweza ukakuta pia mamama ndo mashangazi, ndo daboi. Yaani mashangazi sasa hivi huwa hawapendi watu wanaoendana nao, wanatafuta vijana wa kuwalea.
Eh.
Unaweza kukuta mwanamke wa miaka 25 anatafuta mwenye miaka 45. Wapo hao, au anaweza akatafuta mwenye miaka
Wapo.
Umejaa.
40 kwa 25.
Wapo. Wapo.
Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Mm.
Wana sababu zao, kwa sababu pale pana hekima zaidi ya huku na pana utulivu pia. Na ukitaka kutulia katika ndoa, mpate mtu ambaye amekuzidi kiasi.
Mm.
Kuna vitu ambavyo amepitia.
Inaweza kuwa sababu ya wewe amevipitia yeye ambavyo hatataka kuona kwamba anavifanya tena.
Unachokisema Rama, mimi nakubaliana na wewe kwa mtazamo wa kwamba wanawake wengi ambao wanapenda kuolewa na wanaume waliowazidi umri, na hata sisi wanaume kweli tunapenda tuoe mwanamke ambaye tumemzidi umri, lakini kuna umri nao wa kumzidi mwenzako.
Mm.
Kwa mfano huyu ukiangalia 37 kwa 16 kama 10 hivi.
16.
20,
Ni 20 eh?
20.
21 na moja.
20 eh? 20,
Na moja.
Mm.
21, yes, at 10, 21, yes.
Hoja hapo nafikiri kuto kufikia miaka 18.
Sasa hoja inakuja.
Sababu alikuwa anaweza kumuoa hata kama angekuwa na miaka 18.
Hoja inakuja nini unajua? Hoja inakuja kwamba unapotafuta mtu aliyekuzidi umri, kwa sababu unajua huyu atakuelekeza nini cha kufanya ili muweze kwenda. Na kwenye mahusiano ya ndoa lazima apatikane mmoja ambaye atakuwa na hekima na busara. Sasa ndio maana angalia ndoa za watu walioana wote na miaka 20 20 au 22 22, ndoa zao zinakuwa zinavunjika haraka
Ni moto, moto.
Mm.
au zinakuwa za moto sana.
Moto.
Lakini mkiwa mmezidiana, mmoja kidogo yuko matured zaidi, anakuwa na moyo wa subira pia na uvumilivu.
Na heshima pia.
Yaani mwanamke unaweza ukamuuzi yule mwanaume akapata hekima, sema no, ngoja nitoke. Kama anakunywa pombe ngoja nikanywe zangu bia mbili tatu nirudi.
Mm.
Lakini sasa ukikutana ambaye mko rika dogo dogo hivi, mnataka wote mnaonyeshana umwamba.
Mtasumbuana.
Mashindano.
Bato.
Na
Mnaonyeshana umwamba.
Mm.
ukimwingia mwanamke kimaumbile, Mungu amemweka mwanamke kuona hisia kali au mwenye hisia zaidi kuliko mwanaume. Na ndio maana hata katika kuwa katika ndoa unapozungumzia mahaba, mawada, sio mapenzi tu. Mapenzi yanatoka kwa mume kwenda kwa mke, au yanatoka kiumeni kwenda kikeni. Isipokuwa kuna haya mahaba ambayo wengine wanaita na mawada ndani yake. Mwanamke ana hisia kali na ameumbwa kihisia. Mwanamume ameumbwa kiuvumilivu na tafakari. Ndio maana mwanamke akiona kitu kinamkwaza wala hana simile, anaweza kufanya maamuzi leo kesho. Baadaye ndo anakuja kujutia. Lakini mwanaume anapo, na ndio maana wanawake walio wengi kwenye ndoa wanatamka sana talaka kuliko hata waume kutoa talaka.
Wanaume.
Ipi talaka yangu?
Nakuja kwako Rama. 0683925925. Karibu msikilizaji, unaweza tukazungumza hapa. Ni umri gani sahihi wa kuolewa ambao unadhani unafaa kuolewa ama kuoa?
26 bwana.
Hapo tutasikia watu waliooa miaka 14, mama zao walioolewa.
Ni umri gani sahihi?
26.
Ni umri gani sahihi?
Ukiachana na huu ambao kisheria umewekwa 18,
Au 23.
Achana na huu wa kisheria.
tuwasikilize.
Mm.
Tunataka umri gani?